Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye chaneli hii ya Pharmacy Yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare. Maoni yako ni ya muhimu sana kwenye chaneli hii. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nitakuwa nikizungumzia ishara za mwanamke mwenye hisia za kimapenzi na wewe. Zipo ishara nyingi sana ambazo mwanamke anazoweza kukuonyesha kwamba anakupenda. Leo nitakuwa nikichambua moja baada nyingine, na endapo itakugusa basi usiache kuweka maoni yako. Mpenzi mtazamaji wangu, sio kila mara mwanaume anaweza kuwa wa kwanza kumpenda mwanamke. Mara nyingine mwanamke anaweza kuvutiwa sana na mwanaume, lakini ikawa ni ngumu sana yeye kupata njia rahisi ya kuweza kumwambia mwanaume hasa juu ya hisia zake. Na wakati mwingine anaweza kaonyesha ishara mbalimbali kama sehemu ya kuwakilisha hisia zake. Inaweza kuwa ni ngumu sana kwa sababu hata matendo hayo yanaweza kuwa ya siri sana na ya aibu sana muda mwingine. Lakini unaweza gundua baadhi kama mara nyingi mwanamke wa aina hii anapoongea na mwanaume anakuwa na aibu, lakini pia hawezi kujizuia kutabasamu mara kwa mara, ingawa unaweza gundua kuwa kama haukuwepo eneo husika, anaweza kuwa alikuwa akicheka kwa nguvu na pia alikuwa akiongea vizuri, lakini ghafla ulipotokea na yeye ghafla hubadilisha sura yake. Lakini ishara nyingine ni pamoja na ile ya kujali muda wote. Anakuwa ni mtu mwenye kujali. Mwanamke anapokuwa na hisia na wewe, anataka kujali na kujua shida zako muda wote. Kwa mfano, kama mmekuwa mkishindwa mahali pamoja, muda mwingi ataka kujua hata wakati mwingine umekula nini, umekunywa nini. Anaweza hata kutaka kuletea chakula mara nyingine. Kama ni kwenye simu, hashindwi kuuliza kitu, lakini pia hatashindwa kukuuliza kila inapofika muda wa kula. Lakini pia atataka kujua kwa nini umenuna au ni kwa nini unaonekana hauko sawa. Huyu ni mwanamke ambaye ana viashiria vya kupenda, lakini pia ana chembechembe za kujali. Lakini pia zipo ishara nyingine au ipo ishara nyingine, na hii ni ishara za mwili wake. Kuna muda anaweza kutumia hata mwili wake kukufanyia madoido ya hapa na pale ili tu kukuonyesha kitu. Mara nyingi anapojua kuwa mahali unapoenda upo, basi pia mavazi yake yanaweza kuwa ya mitego mitego sana. Angalia tembea yake mbele yako na jinsi alivyokaa na kujiweka, ukiwepo unaweza gundua kitu. Lakini pia mwanamke mwenye hisia na wewe anatafuta ukaribu. Msichana mwenye hisia na wewe haogopi kujitenga mbali na wewe hata kama mko wengi. Mara nyingi anataka muwe pamoja na kufanya vitu vingi pamoja. Kwa mfano, kama mko kundi la washikaji wengi, basi mwanamke huyo anaweza kutafuta sababu tu za kuwa karibu na wewe, lakini sio wale wengine. Lakini pia mwanamke mwenye hisia na wewe anaibia kukuchunguza. Kuna muda unaweza hata usijue kama kuna kitu anafanya mkiwa wote. Anaweza kuwa akikuangalia sana kila moves bila kujua, na hata akiona unageuka basi anajifanya kama hakuwa anakuangalia wewe. Muda mwingine anaweza kutaka kujua una chat na nani au unaongea na nani kwenye simu, au kwa nini, au uko karibu na msichana fulani. Lakini ukitaka kujua kwa nini anafanya hivyo, hawezi kuwa muwazi zaidi kwako. Kwa nini? Ni kwa sababu anaibia kukuchunguza. Lakini mwanamke mwenye hisia na wewe, jambo jingine, anakuwa na ile hali ya kujali, anajali na kujitakia muda wote. Kila mara anaweza kutafuta sababu ya kutaka mshikane au mwe karibu. Hapa anaweza kuona kitu kidogo na akajifanya kuogopa tu ili umsaidie au mshike au akukumbatie. Atatafuta njia ya kupata attention yako. Kuna muda anaweza kulalamika kitu ambacho Kwa uelewa wako wa kawaida unaona kabisa kuwa haikuwa sababu ya kulalamika. Atakwambia kwa nini hufanyi hivi kwake au hivi, na hii mara nyingine hutokea katika mawasiliano ya simu. Kwa nini nimekutumia SMS haujajibu? Au mbona nimepiga haujapokea? Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Ukiona hivyo basi ujue kuna kitu kinaendelea katika akili ya mwanamke huyo. Na hapa ningependa nitoe angalizo kwako mpenzi mtazamaji wangu. Endapo mwanamke anakuwa amejitahidi kukuonyesha njia zote za kuwa katika mahusiano na wewe na bado usiweze kuelewa swala hilo na mahusiano kati yenu yakashindikana, mara nyingi wanawake hao huwachukia wanaume wanaokuwa wamepata, lakini pia wanakuwa wanaachilia laana juu ya wanaume hao. Hii hutokea kwa watu wengi, na baada ya hapo anakuwa kama mwenye hasira na wewe. Lakini pia usipokuwa makini, anaweza kupata dawa ya panya au sumu ya panya, lengo lake akupoteze toke duniani, kwa sababu alionyesha ishara za kukupenda na wewe haukujali. Na maliza kwa kusema, mpenda kupendaye, asiyekupenda achana naye. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu na asante kwa kunisikiliza.